Si nyinyi hapa huwa mnapanda miwa? Si mkipanda miwa mnapeleka Nzoia? Si Nzoia imesemekana wakulima hawalipwi pesa ya miwa? Tena wafanyikazi wamesema hawalipi mshahara na factory. Mimi ningependa kuuliza nyinyi swali moja. Hawa watu wa Nzoia wanatoka asubuhi kwa factory yao, wanaenda kuwatembelea wakulima wale ambao miwa yao imefika wakati ya kukata. Wanachukua miwa ya mkulima wanakata, wanaenda huko wanasaka sukari. Wakishasaka sukari wanauza ingine ng'ambo, ingine Nairobi, wanapata pesa wanaweka kwa mfuko. Alafu mfanyikazi yao hawamlipi pesa, mkulima mwenye miwa hawamlipi pesa. Hiyo pesa inaendanga wapi? Inaendanga wapi hiyo pesa? Mimi nataka wale management ya Nzoia Sugar waambie wananchi ambao wanapanda miwa, kama hiyo factory haifanyi kazi, hiyo factory ifungwe. Sisi kama serikali na viongozi tupate aibu, tutafute kufufua factory nyingine mpya, lakini mambo ya kuuzia wananchi hope ambayo haipo kwamba factory inafanya na haifanyi, hiyo wachane nayo. Hatuwezi kuwa kila wakati mjumbe yenu siku hizi ametembea. Unajua mjumbe yenu ako na mwili kama hii yangu. Mjumbe yenu anavaa longi, size ya longi yake hapa ni size 32. Mimi nimekuta mjumbe yenu ako na longi na masuti zake karibu 12 kwa mjaluo mwingine huko ati wapunguze. Sasa amekonda kutoka size 32 anavaa size 27 kwa sababu ya kwenda kutafutia wakulima wa miwa wa Nzoia ati serikali walipe pesa, na lakini sio serikali ilikula hiyo miwa. Hiyo miwa waliuza pale kwa factory. So tunataka hiyo kiwanda ya Nzoia Sugar shida yake itatuliwe once and for all. Na kama hawana capacity ya kununua miwa ya wakulima, waache mkulima. Kama miwa yako iko tayari kuuza, uuzie mwenye wako na pesa amefika. Siko namna hiyo? Ndio mkulima asihangaike, asikuwe na madeni, anakosa school fees, anakosa pesa ya kununua dawa, ati kwa sababu amefungwa mikono, ati mpaka miwa yake anauzia Nzoia na Nzoia hawamlipi ile pesa ile miwa.